Mimi naitwa Naike, ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa CV People Tanzania, na sisi ni wakala wa ajira na pia ni mwanzilishi wa organization inayoitwa WIMA ambayo ni Women in Management Africa. Hii initiative tulipata kutokana na tulipokuwa kwenye hii kazi ya upande wa CV People, tulikuwa tunaona wanawake wanachukua, yani wanawake walikuwa wachache ambao wana apply katika nafasi za kazi, especially ikiingia kwenye nafasi za kazi za uongozi, wanawake walikuwa wachache. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza kwamba wanawake wako wapi? Na tukaja kugundua kwamba wanawake wapo, ila sema tu hawaonekani na hawapendi kujitangaza kuhusu ujuzi wao na background yao, na hicho kinawafanya wasiapply nafasi za kazi. Kwa hiyo hapo ndo WIMA ilipoanzishwa. Tulianza mwaka 2019 ambapo tulikuwa tuna wa profile wanawake 50 katika nafasi za uongozi. Tulikuwa tuna share wasifu. Tulikuwa na kampeni ya Ajiri Mwanamke. Kama mnavyojua, wanasema kwamba watu wengi wamefanya research kwamba wanawake wakichaguliwa katika nafasi za uongozi au hata kwenye kazi tu, kuna kitu ambacho kinatokea. Kwanza, mauzo au revenue inakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo kampeni ya Ajiri Mwanamke ni kitu ambacho tunakitilia mbele, na sisi kwa kuwa tuko kwenye huu upande wa kudeal na employers, huwa tunahakikisha kwamba tunapopata hizi nafasi za kazi, wanawake wapewe priority katika kuchaguliwa. Na kama hapa Mr. Abdul alivyoongea, pia tunafanya mafunzo mbalimbali ya kuandaa mwanamke katika nafasi za uongozi, kama haya mambo ya board directorship. Mafunzo ni kitu muhimu kwa sababu zile skills ambazo zina miss, mtu anakuwa anaendelea kujifunza zaidi na zaidi ili aweze kuwa kiongozi bora. Na pia tuna mentorship program ambapo baada ya event tu tutailaunch, mtatusikia tena. Tunataka kuwaandaa hawa wasichana chipukizi. Na tunawaandaaje? Tayari hapa tuna wanawake viongozi ambao wao wameshafika. Wanawasaidiaje kuwainua hao wasichana? Kwa hiyo inabidi wawashike mkono, inabidi wafanyie mentorship, coaching, ili hata kama kuna maeneo ambayo hawako vizuri, kama kwenye upande wa confidence, au kama mtu anaona kwamba mimi sitaweza kufika, anaonekana, yaani wawasaidie kuwainua. Kwa hiyo hizi mentorship programs ni mpango wa initiatives ambazo au activities ambazo tunapanga kuzifanya baada ya event. Kwa hiyo in summary ni mambo ya training, mentorship programs na pia hii kampeni ya Ajiri Mwanamke.
Tumeona katika mabodi machache ambako kunakuwa na wanawake wanakuwa na mchango mkubwa sana. Kama unavyoona roli ya mama nyumbani, kama unavyoona roli ya mwanamke katika jamii, basi hivyo hivyo hata katika ngazi za maamuzi ya mashirika mwanamke ana play role hiyo hiyo. Sasa imefika wakati, kwa sababu taasisi hii ipo, kutoa maamuzi makubwa ya taasisi hizi. Kwa data hizi ambazo nazitoa ni tangu tumeanzishwa mwaka 2010, wanawake wote ambao wameshiriki katika mafunzo yetu haya tunasema ni certification in directorship course. Toka mwaka huo 2012 mpaka sasa hivi, katika database yetu ukiangalia pasenti ya wanawake ni 3% tu katika idadi ya wanawake wote ambao walikuwa trained. Kwa data hizo zinatoka hapa. Swali la nyongeza ilikuwa ni kutoka sekta gani? Sisi ni, Saidi mtanisaidia, lakini sisi ni company limited by guarantee. Kwa sisi si government, lakini mafunzo yetu haya tunayatoa kwa watu wote, kwa maana kwa public sector pamoja na mashirika yasiyo ya umma. Kwa hiyo data hizi, wanawake, watu wote wanaokuja kuwa trained hapa wanatoka kwenye sekta zote mbili. Na kikweli wengi wanaoshiriki katika mafunzo haya tumeona wanatoka katika public sector, kwa sababu ndio kwa sehemu fulani kulingana na sheria kuna kidogo changamoto katika masuala ya utawala bora. Lakini tunashukuru kwamba toka tumeanza, tulikuwa tukianza mafunzo na watu wachache, lakini sasa hivi namba zimepanda sana, wanashiriki sana. Lakini tunaona kwamba idadi inayoongezeka ni wanaume tu kushiriki. Kwa tukaona kuna haja, na mwanamke amekuwa na role kubwa sana katika kufanya maamuzi. Tumeona katika mabodi machache ambako kunakuwa na wanawake wanakuwa na mchango mkubwa sana. Kama unavyoona roli ya mama nyumbani, kama unavyoona roli ya mwanamke katika jamii, basi hivyo hivyo hata katika ngazi za maamuzi ya mashirika Mwanamke ana play role hiyo hiyo. Sasa imefika wakati, kwa sababu taasisi hii ipo, WIMA wapo, na taasisi zingine. Sasa tunashirikiana na WIMA kuhakikisha kwamba tunakuwa na hawa wanawake ambao wana hizo skills. Changamoto moja imekuwa wanasema kwamba wanawake labda hawana skills, wanawake hawana muda, wanawake hawana nini. Kwa hata lengo la kuanzisha haya mafunzo maalum kwa ajili ya wanawake ni kuwakutanisha ili tujadili kwa pamoja changamoto hizi na kuona ni jinsi gani tunavyoweza